Elimu yangu Bwana, bila wewe siwezi kwenda. Haijalishi mazingira, bila wewe siwezi kwenda. Yesu ninajua, bila wewe siwezi kwenda. Bwana ninajua, bila nguvu zako. Bwana ninajua, bila nguvu zako siwezi kwenda. Yesu ninajua, Bwana ninajua, bila nguvu zako siwezi kwenda. Yesu ninajua, Bwana ninajua, Baba ninajua, oh Yesu ninajua, bila nguvu zako siwezi. Oh Bwana ninajua, bila nguvu zako siwezi. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe, mapenzi yako, mapenzi yawe na mimi Bwana, mapenzi yako yawe na mimi Bwana, na macho yako. Haleluya. Na macho yako Bwana yawe, kwa mkono wako, kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi Bwana, na macho yako yawe, mapenzi yako, mapenzi yako Yesu yawe, kwa mkono wako kweli umenibariki. Haleluya. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Asante Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu Yesu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, Kinywa chake amshukuru Bwana jioni ya leo kwa neema ya ajabu ambayo ameiachilia katika madhabahu ya Jerusalem. Kila mmoja akamshukuru Mungu sahihi. Baba, tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa neema, tunasema kwa kibali. Jehova, tunasema asante kwa neema yako ya ajabu. Tunasema asante kwa hii nafasi ambayo umeitupa Bwana sisi watoto wako jioni ya leo. Tuweze kukutana mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu. Tuweze kukutana mahali hapa Bwana kwa ajili ya kukusifu. Tuweze kukutana mahali hapa kwa ajili ya kushukuru Jehova. Tuweze kukutana mahali hapa kwa ajili ya kuliinua jina lako takatifu. Wewe Mungu umeinuliwa kuliko vyote. Wewe Mungu uketie mahali pa juu, tunakushukuru. Wewe Bwana wa majeshi, tunakushukuru. Wewe Jehova, tunakushukuru. Wewe Mesia, tunakushukuru. Tunasema asante kwa kibali. Asante Bwana kwa hema hii ya Jerusalem. Asante kwa baba mchungaji. Asante kwa mama mchungaji. Asante kwa ajili ya washirika wa Jerusalem Bwana. Mungu, hakika kuna jambo jipya ambalo unakwenda kulifanya katika ibada ya kusifu na kuabudu.
Kwa ajili ya wewe, tukusanyika kwa ajili ya kukutukuza wewe, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Mungu unakwenda kuonekana, Mungu unakwenda kusimama, mkono wako wenye nguvu Bwana unakwenda kuhudumia watu wako mahali hapa Jehova.
kwa ajili ya neema yako tunakushukuru, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa neema yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nasi tunakwenda kukuona kwa kishindo, nasi tunakwenda kuziona nguvu zako Jehova, nasi tunakwenda kuona mkono wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakwenda kinyume na kila roho Bwana za uzito, roho za vita zikapata kushindwa kwa maana zina mamlaka. Ee Mungu tusaidie, kwa maana tunakutegemea wewe kama Mwokozi wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shuka mahali hapo Bwana ukapate kutuhudumia Jehova.
Katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Fuata sauti hii. Sema Baba kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tupo hapa kukusifu na kuabudu.
Jioni ya leo tupo hapa kukusifu na kuabudu.
Asante Yesu kwa kibali ulichotupa.
Asante Yesu kwa kibali hichi.
Asante Yesu kwa upendeleo uliotupa.
Asante Yesu kwa upendeleo.
Sisi sio kwamba ni wema, ila wewe ni mwingi wa rehema.
Sisi sio kwamba ni wema, ila wewe ni mwingi wa rehema.
Asante Yesu kwa kuwa leo tumeanza na hatutoishia hapa.
Asante Yesu kwa kuwa leo tumeanza, hatutoishia hapa, tutaendelea kukusifu, tutaendelea kukuabudu.
Tutaendelea kusifu, tutaendelea kuabudu. Roho Mtakatifu karibu.
Roho Mtakatifu karibu.
Roho Mtakatifu shuka.
Roho Mtakatifu shuka.
Tunaamini ya kwamba imeandikwa, walipo wawili watatu, na wewe Yesu upo katikati yetu.
Tunaamini ya kwamba imeandikwa, walipo wawili watatu, na wewe Yesu upo katikati yao.
Na sisi leo tunasema ya kwamba, tunakiri ya kwamba upo katikati yetu, upo katikati yetu.
Na sisi leo tunasema ya kwamba, tunakiri ya kwamba upo katikati yetu, upo katikati yetu.
Jioni ya leo tunapokwenda kuabudu, tunapokwenda kusifu, Roho Mtakatifu tuhudumie sawa sawa na vile upendavyo.
Jioni ya leo tunapokwenda kuabudu, tunapokwenda kusifu, Roho Mtakatifu tuhudumie sawa sawa na vile upendavyo.
Tutumie sisi, nitumie mimi, nitumie mimi, nitumike sawa sawa na mapenzi yako.
Tutumie sisi, nitumie mimi, nitumie mimi, nitumike sawa sawa mapenzi yako.
Jioni ya leo, jioni ya leo, kila atakayesikia sauti ya kusifu, ya kuabudu, akabadilike, maisha yake yakabadilike.
Jioni ya leo, jioni ya leo, kila atakayesikia sauti hii ya kusifu na kuabudu akabadilike, maisha yake yakabadilike.
Jioni ya leo
Jioni ya leo, jioni ya leo ni jioni ya kupiga hatua moja, ni jioni ya kupiga hatua moja mbele.
ni jioni ya kupiga hatua moja mbele. Ni jioni ya kupiga hatua moja mbele. Kila praise, kila mwimbaji aliyeingia, aliyeungana na timu hii jioni ya leo akabadilike, akawe wa tofauti kuanzia akilini, moyoni na mfukoni.
Kila praise, kila mwimbaji aliyeingia, aliyeungana na timu hii jioni ya leo akabadilike, akawe wa tofauti kuanzia akilini, moyoni na mfukoni.
Jioni ya leo tukapiga hatua moja kwenye maisha yetu kiuchumi, kwenye maisha yetu kiuchumi na kikazi.
Jioni ya leo tukapiga hatua moja kwenye maisha yetu ya kiuchumi, kwenye maisha yetu kiuchumi na kikazi.
Jioni ya leo tukapiga hatua moja kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Jioni ya leo tunapiga hatua moja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Jioni ya leo tukapiga hatua moja kwenye moyo wangu, kwenye huduma yangu.
Jioni ya leo tunapiga hatua moja kwenye moyo wangu, kwenye huduma yangu.
Leo ikawe ni safari ya kuanza huduma yangu.
Leo ikawe safari ya kwanza huduma yangu.
Mataifa
Mataifa yakanisikie, yakanisikie ninavyosifu, ninavyoabudu.
yakanisikie, yakanisikie ninavyosifu, ninavyoabudu. Mataifa yakanione ninavyosifu, ninavyoabudu.
Mataifa yakanione ninavyosifu, ninavyoabudu.
Leo mimi sitokuwa wa kawaida.
Leo mimi sitokuwa wa kawaida.
Leo mimi ninakwenda kumhudumia mtu mmoja.
Leo mimi ninakwenda kumhudumia mtu mmoja.
Jioni ya leo, sema kwa sauti, jioni ya leo ninakwenda kumfungua mtu mmoja.
Jioni ya leo, jioni ya leo ninakwenda kumfungua mmoja.
Jioni ya leo, kwa kipawa changu, kwa kipawa changu, Ushuhuda unakwenda kutengenezeka.
Jioni ya leo kipawa changu, Kipawa changu ushuhuda unakwenda kutengenezeka leo.
Leo tunawaleta mbele watumishi wa Mungu waliotushika
Tunawaleta mbele watumishi wa Mungu waliotushika mkono
mkono kuanzia mwanzo wa huduma hii hadi sasa, mwanzo wa maono haya hadi sasa.
kuanzia mwanzo wa huduma hii hadi sasa, mwanzo wa maono haya hadi sasa.
Leo tunawaleta mbele viongozi wa makanisa yote yaliyoungana na kukubali kutushika mkono kutimiza siku ya leo.
Leo tunawaleta mbele viongozi wa makanisa yote yaliyoungana kukubali kushika mkono kutimiza siku ya leo.
Jioni ya leo na wakabidhi kwako kila mmoja, mpiga vyombo, mimi mwimbaji niliyekubali kuja kutimiza kuimba, kusifu na kuabudu jioni ya leo.
Jioni ya leo nawakabidhi kwako kila mmoja mpiga vyombo, mwimbaji uliyokubali kuja kutimiza kuimba, na kuabudu jioni ya leo.
Roho Mtakatifu, kwa sadaka ya muda wangu, kwa sadaka ya muda wangu, kwa sadaka ya muda wangu, leo ninakwenda kupokea haja ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, kwa sadaka ya madhabahu, kwa sadaka ya muda wangu, kwa sadaka ya muda wangu, leo ninakwenda kupokea haja ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Na yeyote atakayesimama, atakayesifu, atakayeabudu leo, haja ya moyo wake anakwenda kuipokea.
Yeyote atakayesimama, atakayesifu, atakayeabudu leo, haja ya moyo wake anakwenda kupokea.
Atakapotii sauti ya Roho Mtakatifu leo, anapokea haja ya moyo wake.
Atakaposikia sauti ya Roho Mtakatifu leo, anapokea haja ya moyo wake.
Kila mmoja atasifu, ataabudu kwa ajili ya kupokea haja ya moyo wake.
Kila mmoja atasifu kwa ajili
Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko na sisi.
haja ya moyo wangu. Roho Mtakatifu, asante
Asante kwa sababu ya madhabahu hii.
madhabahu.
Madhabahu hii imekuwa ni mwanzo wa kuanzisha huduma zetu, kutangaza, kuonekana.
Imekuwa ni mwanzo wa kuanzisha huduma zetu, kutangaza, kuonekana.
Moyo wa mtu ndio unahifadhi kile anachokipenda, lakini na sisi leo moyoni mwetu kumejaa kusifu, kumejaa kuabudu, na leo tunatangaza, tunasifu na kuabudu.
Moyo wa mtu kile anachokipenda,
Mabadiliko yatatokea katika jina la Yesu Kristo. Wote tupige makofi mengi sana. Tupige makofi mengi sana. Tunamkaribisha hapa kiongozi wa serikali, atakayefika mtamuelekeza akaribie hapa mbele. Hello? Haleluya. Haleluya. Bila kupoteza wakati, tumekuja kwa ajili moja tu ya kushusha mawe ya moto wapi? Sema kuzimu, moto uende ukateketeze kila kitu.
Uende ukateketeze kila kitu.
Ina maana kule leo vitu vyao vinaungua. Haleluya. Yaani hapa ving'ora vimeshapita, wameshataarifiwa tayari. Kwa hiyo wanasubiria huo moto wauone. Hello? Ili tusipoteze muda, tumkaribishe mchungaji wetu. Leo utakuwa shemasi. Utampelekea mchungaji maiki kwa ajili ya kumkaribisha aseme neno. Karibu. Yaani alipokuwa anaenda mimi nikaenda nikashuka naye chini kidogo. Kama nilijua vile.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Salimie jirani yako, mwambie Isaac Liza anakusalimu kwa jina la Yesu.
Isaac Rice anakusalimia kwa jina la Yesu.
Mwambie jirani yako, wewe ni baraka yangu leo. Wewe ni malaika wangu leo.
Wewe ni baraka yangu leo. Wewe ni malaika wangu leo.
Na mimi kama mchungaji wa hapa nawaona leo ninyi ni malaika zangu. Mmebeba baraka zangu.
Amen.
Na mimi pia ni baraka zenu, maana mimi ni mgeni kwenu.
Amen.
Je, mwazipokea?
Tunapokea.
Ubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Uinuliwe katika jina la Yesu. Ufanikiwe katika jina la Yesu. Mwaka huu utoboe katika jina la Yesu.
Amen.
Kile ulichoomba miaka yote hujapokea, mwaka huu unapokea katika jina la Yesu.
Amen.
Yule mchumba aliyekata kona miaka yote, kona yake ya mwisho busted. Temino yake ni wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Zile baraka ambazo zimekukata kona miaka yote, mwaka huu zinakunyokea katika jina la Yesu. Na kipawa chako mwaka huu kinaenda kupaa katika jina la Yesu.
Napokea.
Mafanikio yote ulioandikiwa kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, hayo mafanikio yote yanakutokea ghafla mwaka huu katika jina la Yesu.
Napokea.
Umekanyaga Yerusalemu, slogan yetu unstoppable speed.
Geukie jirani yako mwambie usinipunguzie mwendo.
Usinipunguzie mwendo.
Niachie nipae kama tai mpaka kwenye malengo yangu.
Niachie nipae. Amen.
Mwambie kama tai mpaka kwenye malengo yangu.
Kama tai mpaka kwenye malengo yangu.
Haleluya.
Amen.
Nisingekuwa na maneno mengi, maana na hamu ya kuwasikia mkiimba, mkisifu na kuingia pamoja nanyi praise and worship. Lakini nataka niseme maneno mawili au mambo mawili tu ya maana sana ukinisikiliza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu twende kwenye neno la Mungu au andiko ambalo linafungua praise and worship. Liko kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango wake ni 15 mstari wa 16. Biblia inasema, kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi ya kwamba awaagize ndugu zao waimbaji. Hebu mwambie ndugu yako umeagizwa leo na roho ya Daudi.
Ndugu yangu Brown, umeagizwa leo na roho ya Daudi.
Umeagizwa leo na roho ya Daudi.
Awaagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao. Hebu tugeukie vile vyombo, mwambie umepewa maagizo
Mmepewa maagizo wapigaji
Umepewa maagizo.
pamoja na vyombo vyao
pamoja na vyombo vyao na ngoma na vinanda na vinubi na matoashi.
na ngoma na vinanda na vinubi na matoashi, na vipigwe na kupaza sauti kwa furaha.
Amen.
Hebu achilieni hivyo vyombo kwa sauti, kwa furaha, kila mtu akicheka.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hebu kila mwimbaji asikie raha, asikie kuinuliwa, asikie kutukuzwa, asikie kubarikiwa, asikie kusifiwa. Unajua sifa hakuna ambaye hapendi. Nikianza sasa hivi, huyu dada ni mrembo, anaonekana vizuri, ni tajiri. Tunaona nimemnyokea tu kusema huyu dada ni mrembo, uso wake ukafunguka saa hiyo hiyo.
Nimeona.
Amen.
Na sio yeye tu, hata wewe. Na sio wewe tu, na Mungu aliyetukuzwa mbinguni anapenda sifa.
Amen.
Haleluya! Hebu tumpe Yesu sifa ya makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Ndio, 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 ndio.
Baada ya kutengeneza madhabahu ya Mungu, Mungu akatoa maagizo kupitia Musa tokea mwanzo kabisa, wakati anaandika sheria, na kwamba baada ya kutengeneza madhabahu na kuweka mahali pa kukutania kama hema la kukutania, atengeneze patakatifu pa patakatifu. Akishatenga tu aweke vyombo na aweke waimbaji. Mwambie jirani yako umebarikiwa katika jina la Yesu.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Maana baada ya patakatifu pa patakatifu waimbaji wanawekwa, ndio wawekwe makuhani upande huu na wawekwe Walawi upande mwingine.
Jina la Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe ni mtu wa maana sana kuliko kitu chochote.
Amen.
Nasema huduma zote zitaishia duniani. Utume unaishia hapa, unabii unaishia hapa, ualimu unaishia hapa, uchungaji unaishia hapa, lakini sifa tunaenda nazo mbinguni.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo karama hii na kipawa kama umejaliwa kwa nayo, ishike sana kuliko kitu kingine chochote. Itumie sana kuliko kitu kingine chochote. Ukisikia popote penye praise and worship, nenda tu kwa pastor wako, mwambie pastor, I hear a voice from somewhere. Nimesikia sauti kutoka sehemu fulani ya kwenda ku praise and worship, ya kwenda kusifu na kuabudu. Naomba unipe ruhusa niende.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ndani ya kusanyiko la praise and worship kama hii tunaambukizana vipawa, tunaambukizana karama, tunainuana, tunatiana nguvu, tunategemezana, tunabarikiana na tunaombeana.
Eh.
Nisaidie kusema amen.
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 Kwa hiyo ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Alafu kitu cha pili ambacho namalizia nacho ni kuhusu hicho kipawa chako sasa. Wewe mwenyewe na kipawa chako.
Eh.
Kama una hisia yoyote, kama una tone linalokusukuma kufanya kitu chochote, humo ndani ya hiyo hisia ndio imewekwa baraka zako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ukinyonga tu umenyonga baraka zako.
Ndio.
Amen.
Mimi kama mtumishi wa Mungu tokea utoto wangu nilikuwa nasukumwa na hisia ya kuwasaidia watu toka mwanzo kabisa. Kwa naenda machungani na wasaidia wanafunzi na wachungaji wenzangu.
Yeah.
Kule nikiwa shuleni naenda kwa mama yangu, naomba unga kidogo ya ngano, na koroga uji, natengeneza chapati ya uji. Wangapi wanajua kutengeneza hiyo chapati ya uji? Kwa sababu kwa uji kidogo inatoka mingi, naweka kwenye mfuko. Wakitoka kwenye njaa wanafunzi wenzangu shuleni, nawaita chini ya mti, naanza kuwamegea taratibu taratibu, Anza kuwahudumia taratibu kama navyowamegea mkate wa uzima saa
Amen.
Ndio.
hii taratibu taratibu.
Ndio.
Nikasema sintainyonga kipawa changu. Haleluya.
Amen.
Kipawa hiki imenifanya nijulikane Marekani, nijulikane nchi zingine za Kiafrika, nijulikane hapa Tanzania, na hata wewe umenijua leo naitwa Isaac Laizer kwa sababu ya kipawa changu. Na wewe sasa usinyonge kipawa chako.
Ndio.
Mwambie jirani yako usinyonge kipawa chako.
Usinyonge kipawa chako
Na hapa Yerusalemu tumesema hivi, yeyote mwenye kipawa lazima tumuinue juu.
kwa jina la Yesu.
Tumeshawasaidia sasa hivi, mwimbaji mmoja amesharuka hewani. Hata simuoni hapa, anapaa, amenipigia picha akaniambia nimealikwa mahali fulani sitaweza kuja praise and worship. Baraka zinakuja kama nini? Hebu sema kama chemchemi ya maji.
Kama mvua, kama chemchemi ya maji.
Kama chemchemi ya maji.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa usisumbuke, ukishasikia una kitu, karibu hapa Yerusalemu. Tuko tayari kukusaidia uingie masafa mengine.
Amen.
Uingie viwango vingine.
Ndio.
Upae na kipawa chako. Kwa hiyo hapo anza kuishikilia, anza kuikuza, anza kuilelea, kuiombea, anza kuitumia. Usiogope kusimama, hata kama utakosea kosea kuimba, kama ndio kuimba au kuhubiri, kumtumikia Mungu, kufanya chochote, usiogope, maana humo ndani ya kipawa chako ndio umewekewa baraka zako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia sasa nataka useme maneno haya ili nifungue praise and worship ya kwenu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu.
Kipawa changu, kipawa chako,
kipawa changu, kipawa changu,
Kipawa changu, kipawa changu.
huduma yangu, huduma yangu,
Huduma yangu, huduma yangu.
huduma yangu,
anza kuinuka.
Anza kuinuka.
Inuka kama shujaa,
inuka kama shujaa,
Inuka kama shujaa.
nenda kwenye viwango vya juu, panda juu ya milima, panda juu ya milima, nenda ukajulikane, nenda ukaonekane, kuanzia madhabahu ya Yerusalemu mpaka mbinguni, katika jina la Yesu.
nenda kwenye viwango vya juu, panda juu ya milima, panda juu ya milima, nenda ukajulikane, nenda ukaonekane, kuanzia madhabahu ya Yerusalemu mpaka mbinguni, katika jina la Yesu.
Na kila kinachozuia karama yangu, kipawa changu kiondoke kwa jina la Yesu.
Karama yangu, kipawa changu kiondoke kwa jina la Yesu.
Kila kinachozuia huduma yangu kiondoke kwa jina la Yesu.
Kila kinachozuia huduma yangu kiondoke kwa jina la Yesu.
Napokea mafanikio, napokea kuinuka, napokea kuangaza, napokea kufanikiwa, napokea heshima, napokea baraka kwa jina la Yesu.
Napokea mafanikio, napokea kuinuka, napokea kuangaza, napokea kufanikiwa, napokea heshima, napokea baraka kwa jina la Yesu.
Naanza kujulikana kuanzia sasa, naanza kujulikana, naanza kuimba, naanza kusifu, naanza kumtumikia Mungu, naanza kumtukuza Mungu katika jina la Yesu.
Naanza kujulikana kuanzia sasa, naanza kujulikana, naanza kuimba, naanza kusifu, naanza kumtumikia Mungu, naanza kumtukuza Mungu katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya maombi ya watoto wako, asante kwa sababu ya praise and worship. Nimewaweka mikononi mwako, na wabariki katika jina la Yesu. Nazindua praise and worship ya leo tarehe ya 25 kwa watu hawa waliosimama mbele yangu, kwa sifa zao, kwa nyimbo zao, wakutukuze Mungu wa majeshi, na wote watakaosikiliza na wote watakaosifu pamoja nao, wote wabarikiwe. Naweka mikononi mwako katika jina la Kristo Yesu nimeomba. Kanisa lote tuseme amen.
Amen.
Na kusifu na kuabudu kwenu kumefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Pe Yesu makofi.
Amen.
Haleluya. Asanteni sana kwa makofi hayo. Naomba kama mkipendezwa mtarudia. Vitu nilivyovishika leo ni viwili tu. Sema terminal.
Temino.
Terminal.
Temino.
Nani terminal yake ameshaiona? Mimi terminal yangu iko hapo. Terminal ni tusalimiane terminal yangu. Terminal yangu tusalimiane basi. Terminal yangu. Ya kwako ipo hapo? Ya kwako inatokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Alafu amesema neno kwa furaha.
Amen.
Vyote hivyo vimetamkwa leo. Vitu nilivyovishika ni furaha na terminal nilikuwa naangalia ipo. Sije kama imesogea pembeni. Maana terminal inatabia kwa adjust mara kwa mara. Hello?
Hello.
Hello? Ni wakati wa kusifu
Na kuabudu.
Neema alivyoongea. Umemwona Neema alivyoongea? Na kuabudu. Ni wakati wa kusifu
Na kuabudu.
Sasa hujatamka unasubiri nini? Wakati wa kusifu na kuabudu tuanze na nani? Mmoja mmoja, tuanze wote au tuanzaje? Ha? Basi kwenye mmoja mmoja pale naomba tuanze Brown. Brown tunaomba uanze wewe kwenye mmoja mmoja pale. Haleluya. Ni wakati wa kusifu na kuabudu.
Amen.
Tunaomba ushirikiano katika mambo makuu matatu tu. Mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, kutabasamu. Ushirikiano wa hali ya juu. Jambo la pili, kucheza na kurukaruka. Ushirikiano wa hali ya juu. Jambo la tatu, tukiambiwa piga makofi, naomba ufuate unachoambiwa. Tunaomba utii, ushirikiano na kutabasamu. Viwe kwa zaidi. Halo? Halo? Vigezo na masharti. Kama una uhakika wewe ambaye unataka kusifu na kuabudu, hicho kichwa ulichomiliki sio cha kwako, ni cha mapepo. Kama sio cha kwako hicho kichwa, tafadhali naomba usikitingishe. Ila kama ni cha kwako, Jishughulishe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani tusimame jamani, nataka ni kuona watu wamesimama, yani tunapoanza yani kucheza hapa, yani huko nje waseme I say Jerusalem kuna nini leo? Haleluya. Tuko tayari kumsifu Bwana. Tuko tayari kumsifu Bwana. Sasa huku mmejazana sana. Nataka vijana hapa wawili watatu tukae hapa mstari wa mbele. Haleluya. Wangapi wanasema Yesu ainuliwe? Nyosha mkono jioni hii. Yeah. Ye Bwana katika miungu yote. Hebu shikilia kwanza. Jamani tuko pamoja kweli? Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tuanze kwa kishindo zaidi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.
Tupige makofi juu. Jamani nataka kuona watu wakitabasamu. Hey! Akati tunapiga makofi unamwangalia jirani yako pembeni kidogo. Huku umesmile. Huku umetabasamu jamani. Haleluya. Hey! Haya, punga mikono. Hey! Weka mikono. Aha. Eh. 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 Haleluya. E Bwana katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika watakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi. Hey, risasi ndani ya malima. Oh, e Bwana, e Bwana katika miungu yote, ni nani? Mtukufu. Bado sijawasikia watu huku. Wewe uliyevuma kwa upepo, bahari, say, wakazama. Ay, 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 ay. Risasi, one more time, say, one more time. Bwana, e Bwana katika miungu, ni nani? Oh, mtukufu, aya, mwenye kuogopwa, hapo uliye bahari, wakazama, risasi, hatuna mai, wakazama, uinuliwe Yesu. Hey, swim. Wewe, oh, utukuzwe Yesu, oh, wewe. 1, 2, 1, 2. Magu. Hey. Hey. Piga.
Usione aibu wewe. Aya. Aya. One more time. 1, 2, 3, let's go. Ehe. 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 Weka mikono chini. Mikono juu. Ah. Sasa tunakwenda kushusha moto wa Yesu. Hallelujah. Twende. Everybody. Twende. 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 Hapo. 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 1, 2. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Hey. Look it up. Hallelujah. Hey. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni namba ngapi? Sema moja. Hiyo ni namba ngapi?
Moja.
Hiyo ni namba ngapi?
Moja.
Sasa hapa kuna mkurugenzi, mkurugenzi unakaa pembeni kwanza. Lakini inafuata mwanaume ni kichwa.
Nini inafuata?
Kichwa kimeshaanza. Tunaomba mwanadada ashuke mbele. Binti mmoja kiboko. Binti mmoja kanyaga shetani.
Ehe.
Halo, leo inabidi mbea. Kama nimesikia ndio nakwambia eti naomba usinifunike. Halo? Mimi nichokisikia ni kwamba naomba usifanyaje?
Halo. Usinifunike.
Sasa mama, wewe kama unakubali tunakuangalia wewe. Tumesema leo wana kuona, si ndio? Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Shangilia makofi mengi kwa Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako,
Mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ale jana leo. Ale Yesu we. Ale Yesu we. Dose, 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 dose. Shikilia. Naona tunaimba peke yetu. Haleluya. Nikisema Yesu we, unasema Yesu we. Ni yeye yule Yesu we. Yesu we. Wacha tiketi yao Yesu we. One more time say Yesu we. E jana leo, hata milele. Ale jana leo. One more time say ale Yesu we. Bado sijasikia. Yesu we. O jana leo. Wote kwa pamoja. Ale Yesu we, Yesu we. Ni yeye yu. Ale Yesu we. Wote. Hey, jana leo. Okay, everybody say ale jana leo. Ale Yesu we. Ale Yesu we. Hey, jana leo. Ale jana leo. Hallelujah. Yeah, my God is good. Oh, yeah, my God is good. Oh. Aya. Yeah, my God is good. Oh. Aya, weka vidole namna hii. Hii, shika vidole. Aye, twende, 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 twende. Zungusha vidole. Ay, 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 ay. Hii, zungusha vidole. Hii, inua juu namna hii. Inua juu. Hii. Ay, ay, ay. Hey. Hey, my God is good. Oh. Wewe. Hey, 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 my God is good. Oh. Yeah, Mungu yu mwema. Yeah, Mungu yu mwema. Hey, everything is affordable. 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 Oh, everything is affordable. Ale kila kitu mara mbili. Kila kitu mara mbili. Oh, kila kitu mara mbili. Oh, kila kitu mara mbili. Haya, twende namna hii, twende. Alafu tunainama kidogo hivi. Aya. Aya, aya, aya. Aya, aya. Aya, tunakwenda mara tatu, tunaenda.
Aya, chini chini, chini. Ale chini. Chini. Ale chini chini. Chini. Ale chini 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 chini. Chini chini chini. Chini. Ale chini chini. Aya, chini chini. Chini chini. Chini chini. Chini chini. Chini juu. Chini juu. Chini juu. Chini juu. Ale chini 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 chini. Chini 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 chini. Chini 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 chini. Ah, chini chini chini. Wewe ale chini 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 chini. Chini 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 chini. Ah, Bwana. Ale chini chini. Chini chini. Chini chini. Chini chini. Ale chini chini. Chini chini. Chini chini. Haleluya. Shikilia hapo. Shikilia. Haleluya. Asikia nikwambie. Wangapi wanaamini wao ni mali ya Bwana? Haleluya. Wangapi wanaamini wao ni mali ya Bwana? Wangapi wao wanaamini mali ya Bwana? Nyosha mkono. Weka mkono juu kama unaamini ni mali ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuimba hivi. Nikikwambia shika kichwa utasema ni mali ya Bwana. Haleluya. Nikikwambia shika mabega utasema ni mali ya Bwana. Haleluya. Nikikwambia shika kiuno utasema ni mali ya Bwana. Haleluya. Twende pamoja. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Haleluya. Haleluya. Aya, shika kichwa. Hey. Shika kichwa. Au tena namna. Unanesa kidogo. Kibosi yani. Aya. Kosa nikisema kichwa kichwa unasema ni mali ya Bwana. Haleluya. Tukisema mabega mabega unasema pia ni mali ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kumtukuza Mungu kwa viungo vyetu. Haleluya. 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 Kichwa kichwa. Kichwa. Kichwa kichwa kichwa. Sasa wakati unashika kichwa chako unaringa kidogo. Haijalishi kichwa chako kikoje, wewe ringa na kichwa chako. Kishike kwa malingo. Ukiamini Bwana amekupa hicho kichwa. Haleluya. Kichwa kichwa. Kichwa. Kichwa kichwa. Kichwa. Amekupa yeye. Kichwa. Kitumie vizuri yeye. Kichwa. Kichwa kichwa. Kichwa. Amekupa Yesu. Kichwa. Usiwaze ujinga. Kichwa. Tafakari neno. Kichwa. Kichwa chako kizuri. Kichwa. Amekupa Yesu. Kichwa. Usione aibu. Kichwa. Kichwa chako kizuri. Kichwa. Tafakari neno. Kichwa. Usiwaze umbea. Kichwa. Usiwaze uongo. Kichwa. Shika mabega. Mabega. Ukiyashika unatingisha kidogo. Aya. Mabega, mabega. Mabega. Mabega, mabega. Mabega. Amekupa Yesu. Mabega. Hebu ringa kwa Yesu. Mabega. Amekupa umsifu. Mabega. Usione aibu. Mabega. Hebu twende. Twende. Mabega. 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 Tikisa mabega. Tikisa mabega. Tikisa mabega. Tikisa mabega. Haya, shika magoti. Twende magoti. Alishika magoti. Hey! Magoti, magoti. Magoti. Magoti, magoti. Magoti. Oh, amekupa Yesu. Magoti. Amekupa Yahweh. Magoti. Usione aibu. Magoti. Msifu Bwana we. Magoti. Haya, twende. Piga. Haya. Twende. Wing. Shika. Aya. Ehe. Ehe. Haleluya.
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Yeye wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Yeye wa mapendo wa mapendo, Baba wa mapendo ni Yesu. Yeye wa miujiza wa miujiza, Mungu wa miujiza ni Yesu. Yeye wa amani wa amani, Mungu wa amani ni Yesu. Yeye wa uzima wa uzima, Mungu wa uzima ni Yesu. Ayeye. Yeye wa ulinzi wa ulinzi, Mungu wa ulinzi ni Yesu. Yeye. Ale Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Yeye wa baraka.
Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, Mungu wa baraka, Mungu wa upendo. Hallelujah. Hallelujah. Yeye wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Yeye wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Yeye wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Yeye Mungu wa baraka, Yeye Mungu wa upendo, Yeye Mungu wa baraka, Yeye Mungu wa upendo, Yeye Mungu wa baraka. Hallelujah. Yeah. Mungu mwenye ishara na maajabu, takuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, takuinua mfalme wa wafalme. Mungu mwenye ishara na maajabu, takuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, takuinua mfalme. Mungu mwenye ishara takuinua mfalme.
Shetani wewe.
Shetani wewe.
Umeelewa Kiswahili hapo? Nimesema mwambie shetani wewe. Kuna aliyesema wewe na kuna aliyeanza na mimi. Sikia. Mwambie shetani wewe.
Shetani wewe.
Wakati mimi nasema ni Mtanzania mlikuwa mnakataa. Angalia Watanzania wenzenu sasa. Nasema tena, mwambie shetani wewe.
Wewe.
Mabela njoo. Naomba baba. Mabela njoo. Naomba pia mic mara moja, dakika moja. Wakati unavuta pumzi. Ukishavuta pumzi utaniambia. Sema I don't know kwa Kiswahili. Asema I don't know kwa Kiswahili.
Hujui.
Sema I don't know kwa Kiswahili. Tafsiri au kwaje?
Sijui.
Sema I don't know kwa Kiswahili. Sasa hujui, wewe hujui kweli?
Hiyo maana yake sijui.
Hilo unajibu. Maana yake ni sasa naambia mwambie shetani wewe. Tuseme shetani wewe. Mwambie shetani wewe.
Wewe.
Mwambie shetani. Yaani wewe shetani sana unamwambia shetani wewe. Haya. Mwambie shetani wewe.
Shetani wewe.
Haunipati.
Haunipati.
Alafu mwambie shetani upo ng'ang'o. Shetani mwambie upo ng'ang'o. Hello? Hello? Mambo ni mazuri, si ndio? Mambo ni pulu pulu, si ndio? Bado tupo sana mpaka shetani adumbukie zaidi na zaidi. Hello? Hello? Wangapi wameshiba? Mna njaa. Nishangae mtu akisema ameshiba hapa tunagombana kuanzia hapa. Hello? Kuna vitu viwili nimevisikia leo. Eti masikio yangu ni mali yangu. Haidai kusikia umbea. Tuendelee ama tuishie hapa hapa? Kuna Yesu anafanya kazi eh? Haya sasa. Tuite mwingine. Nani? Brown. Chagulia mwingine ashuke aje mbele tena. Yaani hao wote ni praise and worship. Anasema Brown endeleza tu. Brown endeleza tu. Jamani msijali. Tunataka tupime mikono yenu. Sio kama feni hatuna, tunazo. Tunataka tupime mikono yenu kama inaweza kujipepea. Kwa hiyo ni matumizi sahihi ya mikono. Mali ya mkono wako ndio kwako wewe unajipepea mwenyewe. Hello? Hello? Endelea kuweka mambo sawa. Nikwambie ukweli. Saa ngapi sasa hivi mwenye saa? Mwenye saa niambie sasa hivi ni saa ngapi? 12:05. Hivi mmeshaimba kweli mpaka mbona mna unaenda hivi sasa? Kwa maeneo yetu sisi hapa wana, yani tulipopewa kibali, tulipewa kibali cha mpaka 12:30. Kwa kibali chetu tuna nusu saa. Zingine za kwenda kumkanyaga nani? Shetani. Tunauliza, tunaabudu ngapi, tusifu ngapi? Au tunasifu ngapi, tuabudu ngapi? Brown, nakuuliza.
Tuabudu raundi kwanza hii inayokuja, afu tuendelee tusifu afu tuendelee kuabudu.
Sawa. Anajua tufanye tunasifu, atajua namna gani ya kuswitch, si ndio? 12:30 tusitoke nje ya sheria ili tukakosa kibali. Lakini amini, tumeambiwa tuinuke tukaangaze. Tuinuke tukafanyaje?
Tangaze.
Ina maana ni hatua ya kwanza tumeipiga leo. Hatua ya kwanza tumeipiga leo. Hapa sasa kuna mahitaji mengi tutaka tuyaombee. Kwa hiyo baadaye kwenye kusifu na baada ya kuabudu, ile wakati tunaomba tutaanza kusema mahitaji yetu sasa. Sisi kama timu pamoja na yote tutaka kusupport, tutaanza kuongea naye. Mimi sio Mungu, mimi nitakwambia wewe ni support, lakini sitakunyoosha kidole. Nitakuwa nakwambia Roho Mtakatifu mkere mkere mpaka aje nishike mkono, mpaka aje ni support. Hello? Vya kuzingatia jamani, nisije nikasahau kuwaambia. Kuna vitu vingi vya kuzingatia baada ya hapo. Ukiwa unacheza, hata ukiona umetoka jasho, wewe ati hello, tabasamu, mara kwenye kamera utaonekana umenuna. Hello? Ukiona nimerusha mkono kukanyaga, sema asante. Asante kwa mkono mmoja tu kidogo uonekane. Hello? Mambo ni ya moto. Mambo shetani lazima aseme. Tunaenda raundi nyingine. Wameshavuta pumzi, wameshakaa. Mimi sitaki kuwaambia wasimame. Nataka wewe unaimbisha, waambie wafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tusimame tukamshukuru Mungu. Tukamshukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa muda huu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wapendwa. Tunamalizia, msichoke. Bwana Yesu asifiwe.
Pambana. Pambana, nenda pale mbele. Wewe usinipei hivyo. Nenda pale mbele ukacheze. Utajua.
Twende hapo. 1, 2, 3. Wewe. Mara mwisho. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumwabudu Mungu. Tulitamani tuendelee sana, lakini kila tukiangalia dakika zetu zinayoyoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wastahili, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa, e Baba, wastahili, wastahili. Yes, Lord. Wastahili wewe Bwana peke yako. Yesu wastahili, wastahili wewe Bwana, peke yako. Yesu twakupenda, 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 twakupenda. Wewe Bwana. Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza, mfalme wa utukufu. Wewe Bwana. Yesu unaweza, unaweza, unaweza.
Zungukwa na malaika Yesu. Wewe Bwana ni mwaminifu, mwaminifu peke yako, mwaminifu Yesu. Oh, mwaminifu Bwana. Oh, wewe mwaminifu.
Haleluya. Unaweza ukamwambia Mungu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, ukae milele. Mwambie Yesu unamtaka ndani ya moyo wako, mwambie unataka uishi naye. Unaweza ukatafakari maneno yako. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe
Anasikia haja yako, anajua na alijua kuwepo saa hii. Amesema leteni hoja zenu za msingi moyoni mwako. Tupelekee hoja, kila mtu alete hoja, hoja ya msingi, hoja yenye nguvu. Nenda kamwambie, mwambie ahadi ya wako Jehova. Anakusikia, anakusikia, anasikia unahitaji nini, anasikia unahitaji nini, anasikia unahitaji nini. Jioni ya leo, jioni ya leo, tunapokwenda kumalizia, tunapokwenda kumalizia, mwambie usiondoke na shida yako, usiondoke nayo, usirudi nyumbani na changamoto yako. Unaweza kulia, wewe lia, unaweza kusema neno sema, unaweza kumwambia, mwambie, oh Jehova anakusikia zaidi. Leteni hoja za msingi, leteni hoja zenu. Anahitaji kuwasikia, anahitaji kusikia hoja yako. Mwambie, usiache kumwambia. Nasema mwambie, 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 mwambie. Anakusikia sana, yuko hapa anakusikia, anasikia, anasikia. Ameshuka kwa ajili ya kumhudumia kila mmoja, ameshuka kwa ajili ya kuhudumia wewe na familia yako. Oh, anakusikia, anakusikia, yupo hapa kukusikia. Oh, amini, amini. Mungu anatengeneza njia ya ndoa, anatengeneza uchumi wa mtu mmoja saa hii, anatengeneza uchumi wa mtu mmoja saa hii. Kuna mtu anafunguliwa kiuchumi saa hii. Nazungumza na yule anayemaanisha na kuomba, nazungumza na yule anayemaanisha na kuabudu. Saa hizi anatengenezewa uchumi wake. Najua ndio kuna mtu mmoja afya yake inasumbua. Saa hii Jehova anamhudumia, anamtengenezea muda huu. Kuna mtu mmoja familia yake inasumbua, wazazi hawaelewani, baba na mama hawaelewani, hawamsapoti kwenye huduma yake, lakini saa hii yupo Jehova anatengeneza njia kwa ajili yako. Oh, Jehova, tunajua uko hapa. Ndio, anatengeneza njia. Yuko mtu mmoja anapokea, anapokea saa hizi, yuko mtu anapokea. Kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kupokea ndoa yako. Anarekebisha ndoa, anarekebisha ndoa ya mtu mmoja. Oh, anarekebisha uchumi, anarekebisha uchumi. Oh, ndio. Shuka, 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 shuka. Usikubali kutoka kama ulivyoingia. Hawezi kutuacha. Mwambie tu, anasubiri useme. Kama yule kipofu aliyeulizwa unahitaji gani, anasubiri saa hii useme hitaji lako. Ndio, usiwapite watu hawa, usiwapite vijana wako. Oh, Jehova, mataifa yakusikie, usitupite Jehova. Oh, ah, wakati huu
Kristo wa Nazareti, tunakataa makusudi ya adui, tunakataa mbinu zozote za adui na wale maadui zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, njia zao zikapate kuwa giza na utelezi, na malaika wa Bwana wakiwafuatilia maadui wote, wapigwe na kuangamizwa, wasambaratishwe kwa jina la Yesu. Baba, nimewaleta mikononi mwako, wabarikiwe watokapo na waingiapo, wabarikiwe makazini mwao. Mungu akazidi kuongezeka maradufu maradufu. Nimewabariki mikononi mwako, na muda huu tunapoenda kuahirisha mkutano huu Bwana, tunajifunika ndani ya damu ya Yesu. Tupo kinyume kabisa na kila roho ya malipizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante, maana tutakuwa na muda mzuri tunapotoka mahali hapa na kuelekea manyumbani. Baba, tutakuona wewe. Baba yetu, tumeomba na kushukuru. Amen.